Maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado yanaendelea. Hii leo makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu akiwa katika mkoa wa Morogoro akiwa anafanya maandamano ya amani kabisa ambayo yanaendelea katika mkoa wa Morogoro. Na ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza kwamba kitakuwa na wiki ya maandamano nchini Tanzania, na rasmi sasa wameanza wiki ya maandamano ambapo katika mikoa mbalimbali nchini imeweza kufanyika maandamano hayo, huku upande mwingine akiwa anaongoza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti Mbowe, Freeman Mbowe, ambapo wamegawana sehemu kadhaa na makamu wake ambao bado anaendelea na kuishinikiza serikali kupunguza ugumu wa maisha, lakini pia katiba mpya ambayo ilikuwa ni ya mwaka 1977. Chadema bado mambo yamezidi kuwa ni mazito mara baada ya kuweza kuibuka na hoja tofauti tofauti ikiwemo tume huru ya uchaguzi ambayo mara kwanza ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi, mara baada ya kubadilishwa jina ikawa inapelekea na inaenda kuitwa tume huru. Na bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao bado akiwa wanahitaji kuweza kuhakikisha watu waliopo kwenye tume huru ya uchaguzi basi wote wanaweza kujiuzuru, ianzishwe tume huru hiyo ikiwa na watu wapya kabisa ambao wataweza kubadilisha namna ambavyo serikali itakuwa inachaguliwa baadhi ya viongozi. Lakini moja kati ya kauli za Tundu Lissu ambazo zimekuwa zikileta utata kupitia kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo alikuwa amezungumza tarehe 26 ambapo alisema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibar, ndio maana muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar umekuwa ukifanyika katika Zanzibar. Na tukiangalia kwenye upande wa Zanzibar kuna katiba yao, lakini katiba ya Tanganyika haipo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Lissu. Mimi naitwa Ezekia Mtereto kutokea hapa Baharia TV na kuachia video hii utazame namna ambavyo muda huu kinachoendelea pale Morogoro.
Tubadilike, tubadilike, tubadilike.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.